Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakupa fadhila au faida moja tu ambayo inapatikana katika Suratul Baqara. Sura hii ni sura adhima sana na ndiyo sura ambayo kubwa katika Qur'ani al-Karim. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina mpaka mwisho. Sura hii Alif Lam Mim, Suratul Baqara ni sura kubwa msahafu mzima katika miongoni mwa sura za Qur'an. Hasa utakapokuwa unaisoma Suratul Baqara, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi aliyoitoa al-Imam al-Baihaqi, hadithi nasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Suratul Baqara tuwajja binaji min aljanna. Hadithi fupi tu, man qaraa Suratul Baqara tuwajja binaji min aljanna. Mtume Muhammad anasema mtu yoyote atakaisoma Suratul Baqara hii Alif Lam Mim, ukaisoma mpaka mwisho wakati wowote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, basi siku ya Kiyama Allah atakuvisha taji kesho siku ya Kiyama peponi katika Jannatul Firdaus al-A'la. Ukisoma Suratul Baqara yote mara moja tu, basi siku ya Kiyama Allah atakuingiza peponi, kisha atakuvisha kama taji au kama kofia au kama taji lile la dhahabu siku ya Kiyama. Man qaraa Suratul Baqara tuwajja binaji min aljanna. Mtume asema mtu yoyote atakayesoma Suratul Baqara, basi Allah atakuvisha taji siku ya Kiyama kesho peponi. Ukisoma mara moja tu, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku. Hizi ni fadhila ambazo zinatakiwa mtu yoyote asizikose. Channel yangu ya YouTube hii kuna mengi ambayo yanakuja, usiache kusubscribe hapo chini ili kila darasa ninayoitoa wewe uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.